Materials, brochures.
Wamiliki majengo wamepata nafuu baada ya halmashauri ya utoaji ushuru KRA kuwapa ridhaa. Hii wanasema ni mbinu ya kurahisisha ulipaji ushuru. Shirika la wamiliki majengo katika kaunti ya Nakuru lilikutana na maafisa wa KRA kupewa hamasisho kuhusu ridhaa hiyo.
If you are a landlord or you are a property owner and you've not been paying your taxes or you've defaulted your taxes for some years, then you have an opportunity to declare your income, to declare that you are a landlord, and then pay the principal tax that is currently due, and then you'll be forgiven for the previous period that you've not been able to pay. They'll waive the penalty, they'll waive the interest, and they'll allow you to pay what is currently due, and from here onwards, now you'll be expected to be filing your returns.
Maafisa wa halmashauri ya maziwa nchini KDB pamoja na maafisa wa serikali ya kaunti ya Baringo walijumuika na wakazi wa kaunti hiyo kupanda miti. Wakazi hasa wafugaji wa ng'ombe wa maziwa wanahimizwa kupanda miti ili wanyama wao waweze kupata maji na lishe. Serikali ya kaunti imewatahadharisha kuhusu tabia kukata miti, wakisema inahatarisha mazingira hasa mito inayoweza kukauka.
The people living in all this area will not be able to access any water. So the human effect of the environment is very critical, and that's why protection is necessary. And I will urge the local communities, because this is one thing that cannot be done by institutions.
Wakati huo huo, gavana wa kaunti ya Kilifi Amason Kingi amewahimiza vijana kupata ujuzi wa teknolojia ili waweze kupata fursa ya kupata ajira kwa urahisi.
Vijana wetu ambao ndio jeshi letu la sasa, tuwapatie elimu ya teknolojia, elimu ya kompyuta, ili wajihami vilivyo kwa vita ambavyo tutakumbana navyo na ambavyo bado vyaja katika siku za usoni.
Kwengineko katika kaunti ya Kiambu, Limuru ndilo eneo bunge la kwanza kujumuishwa kwenye mradi wa serikali ya kitaifa wa kuunganisha mtandao wa intaneti bila malipo kote nchini. Mradi huo unanuiwa kuhakikisha kuwa Wakenya wanaweza kupata huduma hizo bila malipo katika makao makuu ya kila eneo bunge. Doreen Katwai, QTV.